Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba amemshukuru Rais wa Tanzania John Magufuli kwa kumwamini katika nafasi hiyo. Hiyo inakuwa ni kauli ya pili ya January Makamba kuitoa katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter. Makamba ameandika ujumbe huo kupitia akaunti yake ya Twitter ikiwa ni saa chache baada ya Rais Magufuli kuwaapisha mawaziri George Simbachawene aliyechukua nafasi yake kwa maana nafasi ya Makamba sasa, na Hussein Bashe aliyekwenda kuwa naibu waziri wa kilimo akichukua nafasi ya Innocent Bashungwa aliyeteuliwa hivi karibuni kuwa waziri wa viwanda na biashara. Sasa Jumapili, Rais Magufuli alitangaza kumtumbua ama kutengua uteuzi wa Makamba na kumrejesha tena Simbachawene aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI miaka miwili iliyopita. Katika ujumbe wake huo, Makamba ameandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter kwamba neno la mwisho kwenye hili, namshukuru Rais kwa kuniamini, makamu wa rais kwa kunielekeza, PM kwa maana ya waziri mkuu kwa kunisimamia, na timu ya PVO na NEC na mawaziri wote kwa ushirikiano. Nampongeza Hussein Bashe na Simbachawene kwa kuaminiwa, na watakia heri na kuahidi ushirikiano wangu wa dhati. Narudia, neno la mwisho kwenye hili, namshukuru rais kwa kuniamini, makamu wa rais kwa kunielekeza, PM kwa kunisimamia, na timu ya PVO mkwaju NEMC na mawaziri wote kwa ushirikiano. Nampongeza Hussein Bashe na Simbachawene kwa kuaminiwa, nawatakia heri na kuahidi ushirikiano wangu wa dhati. Vile vile jana alitwiti na kusema, kwa kweli nimeyapokea mabadiliko yaliyofanywa kwa moyo mweupe kabisa kabisa. Nitasema zaidi siku zijazo. Kwa kweli nimeyapokea mabadiliko yaliyofanywa kwa moyo mweupe kabisa kabisa. Nitasema zaidi siku zijazo. Hiyo ilikuwa ya jana. Sasa hiyo alafu akaweka picha yake na rais wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi na yeye mwenyewe hapo wakiwa kwenye tabasamu kali kama inavyoonekana hapo, January Makamba na Mzee Ali Hassan Mwinyi. Unaona bwana eh? Kingine cha kufahamu hapa ni kwamba huo unakuwa ni ujumbe wake wa pili kutoa mara baada ya Rais Magufuli kutengua uteuzi wake ambao ameushikilia kwa kipindi kadhaa hivi. Unaona bwana eh? Lakini pamoja na hayo yote, Dar es Salaam Tanzania Ikulu, Rais Magufuli akiwaapisha Simbachawene na Bashe ameeleza sababu hasa iliyopelekea kutengua uteuzi wa January Makamba. Ile mifuko ya plastiki imetajwa na Mheshimiwa Rais kuwa mojawapo ya sababu.
Katika masuala ya mazingira kayasimamie. Wewe mwenyewe umeeleza hapa, kuna fedha nyingi zimekuwa zikipelekwa kule, lakini impact yake haionekani. Impact yake haionekani. Kuna idara kule, idara ya mazingira, fedha nyingi tu zinatolewa na wafadhili, lakini haziwi reflected kwenye miradi husika. Kuna miradi mingine ilikuwa miradi hewa kule Rufiji, ikapandwa mikoko, mikoko kule haipo. Nataka haya ukayashughulikie. Nataka haya ukayashughulikie. Vibali kwa mfano vya NEMC, na nashukuru dokta yuko hapa, pasiwe na ucheleweshaji wa kutoa vibali vya NEMC kwa viwanda vyetu. Sisi tunataka kuwa na viwanda vya kutosha, na wawekezaji wasiwekewe vipingamizi kwa visingizio vya NEMC. Vibali hivi vitoke, kwa sababu tunahitaji viwanda. Wawekezaji wasicheleweshwe kuwekeza kwa sababu ya vibali vya NEMC. Ikiwezekana wawekeze kwanza, vibali vya NEMC vitakuja baadaye, kwa sababu hivi vitu vyote ni vyetu. Nimekuwa nikipata matatizo sana katika swala hili, mpaka uzungumze. Ukishazungumza unasikia kibali kimetolewa baada ya siku 5. Unajiuliza kwa nini hakikutolewa mwaka mzima uliopita. Kwa hiyo kalisimamie hili, kakae na wataalamu wako, wakawe aggressive, wakafanye katika masuala ambayo ni muhimu. Umezungumzia juu ya environment na kadhalika, Umezungumzia juu ya vyanzo mbalimbali, kavisimamie hivi. Nakumbuka kwenye swala la mifuko ya plastiki lilichukua muda mrefu, almost miaka 4. Nikasaini, halikutekelezwa. Makamu wa rais akazungumza, halikutekelezwa. Waziri mkuu akaenda akazungumza bungeni, halikutekelezwa. Mpaka mwishoni mwishoni hapa nilipotoa amri ya lazima ndipo likaanza kutekelezwa. Sasa usiende ukafanye hivyo wewe, kayatekeleze haya kwa sababu ndiyo yale uliyoyaapa. Bahati nzuri utajifunza mengi sana kutoka kwa mama makamu wa rais ambaye ni msimamizi mzuri. Kashirikiana naye katika kutekeleza yale ambayo yanatakiwa kutekelezwa kwa ajili ya nchi hii. Nimepanga in future nitakutana na wafugaji wote wa Tanzania. Nitakuja kuzungumza nao kama ambavyo tulizungumza na watu wa madini, kama ambavyo tulizungumza na watu wafanya biashara. Nataka nipange kikao in future nikutane na wafugaji wote, kwa sababu ni kweli hatuwezi tukaignore changamoto zao wanazozipata, na hasa katika kushughulikia maeneo ya kuchungia mifugo yao, kwa sababu ng'ombe tunao wengi. Mpaka sasa hivi tuna ng'ombe zaidi ya milioni 5.5. Lakini nitakaa nao niwasikilize, watoe ushauri wao ili tuweze kuwasaidia wafugaji wa Tanzania, ili kusudi swala la ufugaji liweze kuleta impact katika uchumi wetu. Kwa hiyo mimi nakushukuru kwamba umelikubali hili. Nenda ukatekeleze majukumu haya ambayo ni muhimu sana kwa kuzingatia sheria.
Pamoja na hayo, kumekuwa na sauti inayodhaniwa ya January Makamba, Nape Nnauye pamoja na baba yake Mzee Yusuf Makamba wakizungumza kumhujumu rais. Kwa hivyo kwenye mitandao watu walikuwa wanataja yawezekana ni moja ya sababu, lakini sababu ni hii ambayo ameitaja rais. Kwa hivyo tunatakiwa tuende nayo hii hii na maelekezo ambayo pia ameyatoa hapo. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Halo? Halo?
Januari,
Nani?
uko nyumbani?
Niko nyumbani.
Nani anakupigia hapo? Mnamfanya kazi? Mama Januari anasema anafikiri waandishi wetu wakiona hilo wanaweza wasitoe.
Wakiona?
Anasema waandishi wetu wataogopa kutoa hilo tamko letu.
Ndio tunaifanyia kazi sasa hivi, hamna.
Naam.
Hamna kitu kama hicho.
Unawasiliana nao?
Niko hapa na Nape na nini tunaweka hiyo hapo.
Mnanape? Mnafanya utaratibu. Kwa hiyo mnaikung'uta leo leo.
Kesho.
Haya, mwambie Nape namsalimia.
Huyo hapa.
Joshua.
Baba Nape, ujambo?
Jambo baba, habari ya siku?
Salama, unaendeleaje?
Ni mzima, anajua na deni la kuja nyumbani, nitakuja baba. Ngoja nikimaliza hii kazi nitakuja. Nitakuja kukuona, siku nyingi sijaja.
Umeona mambo yetu hapo.
Nimeona yanakwenda vizuri, tunachokuomba tu kesho upotee.
Nikipigiwa nisiseme lolote.
Kwa sababu wataacha history yote, watachukua utakalosema, maana wewe hata ukikoa ni story. Wewe tusaidie hilo tu baba, haya mengine utuachie sisi tuone namna ya kufanya.
Ninyi hakikisheni tu kwamba yanafika. Hilo la kwanza, lakini la pili, juzi nilikuwa naongea na Mama Januari.
Ndio.
Unajua katika nchi hii Mzee Nnauye na Mzee Ngombale hawakutendewa haki.
Ndio.
Hakuna kitu chochote kinachoitwa kwa jina la Mzee Nnauye.
Ndio.
Kule Singida, kule Mtwara, kule Pwani. Sasa tuchomekee chomekee kwa marafiki zetu.
Ndio. Sawa baba.
Kule Lindi, kule ambako ni kwao. Tunatafuta hata kabarabara kamoja kanaitwa jina lake.
Sawa, hilo kwangu kule naweza kufanya.
Basi, asante sana.
Haya baba, nakushukuru.
Basi tupambane vivyo vita hiyo.
Haya baba, hii tuachie sisi, nyinyi mlishafanya kazi ya kutuzaa,
Ehe.
hii ya vita ya kwetu sie.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.